Kuloga ndo hawawezi, huko ndo wasifike kabisa huko. Labda wawe na mambo yao, na wakifanya mambo yao wanaojua wao, sio kamteka mtu, sio kaenda pale kaenda kumpiga na bunduki, sio nini. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari, si wamekuja kunitendea? Kwa sababu mimi nitakapolia na Mungu silii kwamba vipi, anasema bwana, watoto wangu someni sura hii. Yule aliyopanga kitendo hiki, aliyefanya, sawa bwana, na aliye wote hao. Nikitangulia mimi nendeni mkanizike, lakini hili lazima mlisome. Mimi sikuja kulinda dunia, mimi siogopi kufa, sikuja kulinda dunia hapa. Watu wametaka niitikise watu tu, lakini mimi mwenyewe sikutaka. Sikutaka kabisa. Mimi nilikuwa nataka wale watoto wangu kimya kimya tu twende wote tukae pamoja, yule Ashrafu na nani na engineer. Jamani, si tulikutana pale kwanza eh. Nini mnafanya nini sasa? Si mmenikimbia eh. Sasa hapa nilipokuja si nimekamateni pale pale. Tukae chini turekebishe. Haya, nyie hamwezi kwenda peke yenu. Tuking'oa gari hii ikienda mbele tunang'oa wote kwa pamoja na abiria wake wamo. Mtaendaje mnashusha abiria njiani? Yanga yenu hii. Yaani Yanga iwe cha kigrupu cha watu 12. Haiwezekani. Hii Yanga yetu wote sote. Na ukitafuta mtaji wa Yanga ndio wametoa sisi wazee wetu. Vilabu vyote viwili, Wandengereko na Wazalamu ndio wenye vilabu vyao. Wewe kama umetoka Iringa ipo Lipuli, wewe kama nani engineer umetoka Dodoma kule wapo Dodoma Jiji. Kwa nini ukwenda kule? Umekuja huku. Kwa sababu umejua huku kuna ng'ombe wa maziwa. Majority ya watu wapo huku. Angebaki Dodoma akaongoza nani na nani hawa Football Club.
Dodoma Jiji Football Club. Waliwasema walima zabibu.
Kwa nini akaingia huku? Sasa unapoingia huku unapopokelewa, umekubaliwa, basi kuna watu umewakuta pale. Ile mifumo unayokuwa nayo nenda nao pamoja. Usiende na mifumo yako ya ajabu ajabu wale ukaweka pembeni. Haiwezekani. Hili mimi napambana nalo na sina uoga. Mimi sikuja kulinda dunia. Kila mtu atakufa. Lakini hilo utakaolitaka hata wakiniua mimi, watatoka wengine kuliko hata yule Magoma. Watatoka, wataua ngapi sasa? Huyu utamuua, huyu utamuua, huyu utamteka, huyu utamteka, utateka wangapi? Mimi nchi yangu bwana, mimi niko Dar es Salaam hapa. Hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote cha. Kama nalilia haki yangu, haki yangu. Wewe niite tu bwana, bwana, hii yake unaolilia kwa sasa hivi tuiweke hapa. Wewe unasemaje? Tunakubaliana. Si kuna kitu cha kukaa chini. Tunakubaliana, lakini sio kutishana. Kutishana mimi siogopi. Tena akileta mambo ya kutisha naambia wewe fanya unaloliweza. Alafu na mimi niache nitakaolifanya mimi. Nasemaje? Kinachofuata dakika inakwenda, saa na muda utafika ndo nitaliongelea hilo. Kwa sababu mimi yule sijamsave hiyo hukumu. Sijamsave kwa sababu natumia busara zangu. Ningetaka kumsave toka mwaka jana mwezi wa 8. Wao wanakuja kushtukia leo wakati hukumu inatoka toka mwaka jana mwezi wa 8. Huyu aliyepeleka katika mtandao anakwenda kule, yeye kule mahakamani kuna watu wanaiba zile nyaraka. Ndio nashangaa hapo. Mimi naona huyu anataka kunistua mimi kwamba mzee kafa au nini. Mimi niko hai, nawaambia. Ikifikia wakati nitazungumza, si tatizo. Nimejaa. Wana Yanga tushikamane. Tuache propaganda. Hizo ni propaganda tu zimepita katika mitandao. Lakini nawahakikishia tu kwamba hilo swala lipo. Kwa sababu mimi nina busara, sikurupuki. Sasa huyu aliyoipeleka hiyo, huyu ana mambo yake yeye mwenyewe. Tushikamane, tunaanza ligi. Tunacheza na mnyama. Tushikamane pamoja, tumuue mnyama.